Ukraine wangejua mpango wa Urusi wasingeendelea na mapambano. Kwenye vita hakuna mshindi, ni msemo wa watu wengi. Kibaya zaidi, vita vinapigiwa ndani ya Ukraine. Urusi anazidi kuchukua maeneo, lakini pia Vladimir Putin anazidi kupoteza wanajeshi wake. Japo hilo linaonekana kuwa siri, lakini taarifa zinadai ya kwamba kundi la kwanza kuvamia Ukraine hawakuwa wanajeshi wenye uzoefu wa kutosha kivita. Lakini kama haitoshi, basi Vladimir Putin anaharakisha mapambano ili kupata udhibiti kamili na kusitisha vita. Kama huu mpango wa kubadilishana maiti na watu walio hai, yaani wafungwa, ni kitendo ambacho Zelensky anakifurahia, basi amekwama pakubwa mno. Zelensky asiwe mwepesi wa kukubali kuona wanajeshi wanachapwa risasi hovyo kama kuku. Zelensky anaweza akachagua kusuka ama kunyoa. Kukubali kuyaachia majimbo yote ambayo yapo chini ya vikosi vya Urusi na kukaribisha mazungumzo na Vladimir Putin. Zelensky aendelee kupigana mwanzo mwisho, aendelee kupoteza wanajeshi na raia wake, na aendelee kupoteza maeneo zaidi? Hilo ni swali la kujiuliza. Kuanzia tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022, Urusi kwa kiwango kikubwa amebadili mbinu zake za kivita na kimkakati. Ifahamike ya kwamba Urusi anaichukulia Ukraine kama sehemu ya Urusi kabla hayajawa kama yalivyo leo. Ukraine ilikuwa ni kipande cha Urusi na sio vinginevyo. Na historia inaonyesha kwamba Urusi mpango wake ni kuchukua sehemu ya Donbas ambayo ina Warusi wengi ambao wamekuwa wakitaka kujitenga kwa kipindi kirefu tangu miaka ya 2017 kwa madai ya kwamba wamekuwa wakibaguliwa. Ndiyo maana Vladimir Putin anapambana kwa kasi ya kawaida lakini yenye uhakika zaidi. Hawako tayari kurudi nyuma. Urusi hawapangi kuachana na vita. Urusi hawapangi kuyaachia maeneo hayo, ila wanapanga kuchukua maeneo yafuatayo: Donbas, kwa maana kwamba Luhansk, Donetsk, Odessa, Kharkiv na Mariupol. Kulingana na taarifa kutoka kwa Myahudi wa michongo Zelensky, anadai ya kwamba mpaka sasa Vladimir Putin anamiliki eneo kubwa sana, ambapo anadai 20% ya Ukraine ipo chini ya vikosi vya Urusi, ambapo ni sawa ni kama kilomita 51,000 za mraba, ambapo ni sawa na ukubwa wa taifa la Ubelgiji kwa sasa. Na kutokana na uchokozi wa Marekani na Uingereza kupeleka makombora ya masafa marefu, Vladimir Putin ameendelea kutishia kwamba huenda akaanza kuvamia maeneo mapya wakati wowote, lakini hii itakuwa ni baada ya kukamilisha udhibiti wa maeneo yote, ambapo kwa sasa ni 95% ya eneo lote la Donbas lipo chini ya Urusi. Tunaendelea. Lengo la Vladimir Putin hapo mwanzo halikuwa kumwondoa Zelensky, japo kama angeweza kufanya hivyo basi angefanya, na ndiyo maana wiki ya kwanza alituma kundi hatari la Wagner na kufanya revolution ya kumwondoa Zelensky, lakini uzoefu Ukraine uliwafanya waweke ulinzi mkali sana dhidi ya Zelensky, na mara kadhaa alisikika Vladimir Putin kutaka jeshi la Ukraine kumwondoa Zelensky madarakani kwa lazima, lakini hatua hiyo haikufanikiwa hakika. Tunaendelea. Kama hiyo haitoshi, baada ya awamu ya kwanza ambapo vikosi vya Urusi vilishambulia miji ya Ukraine, juhudi zilizofanywa na Rais Vladimir Putin zilielekezwa hususan eneo la jimbo la mashariki la Donbas, ambapo analenga kuteka eneo kubwa zaidi kwa madai ya kuwalinda raia wanaounga mkono Urusi. Mabadiliko ya kieneo ambayo yaliandamana na mkakati mpya wa kijeshi yalitekelezwa na jeshi vamizi. Iwapo awamu ya kwanza ya mkakati huo ulishirikisha majaribio ya kuivamia kwa haraka kupitia urushaji wa mabomu na ufyatuaji wa makombora pamoja na msafara mrefu wa magari ya kijeshi kama ulivyoshindwa mjini Kiev. Mkakati wa pili unashirikisha uvamizi wa hali ya juu zaidi na Urusi kuongeza wanajeshi 60,000 kumepelekea mafanikio makubwa na kutoa maeneo mengi zaidi, japo Zelensky hajaonekana kukata tamaa.
japo anapoteza wanajeshi 50,000 mpaka 100 tangu mapigano yaanze, huku vyombo vya magharibi vikidai ya kwamba huenda Urusi akawa amepoteza wanajeshi wengi zaidi mpaka kufikia wanajeshi 30,000, japo taarifa hizi ni kutoka kwa Zelensky mwenyewe. Katika yote hayo tumeshuhudia kila aina ya vikao kutoka Umoja wa Ulaya, japo mwanzoni tulishuhudia Ujerumani kuweka ugumu katika kutoa msaada kwa Ukraine, maana polisi ya Ujerumani kuanzia miaka ya 2000 haikuwa katika kusaidia taifa kijeshi. Hata hivyo, kwa kuwa Ujerumani ni taifa kubwa na lenye ushawishi ndani ya Umoja wa Ulaya, basi aliona aibu na baadaye alianza kutoa misaada kuisaidia Ukraine katika mchakato wake wa vita dhidi ya uvamizi wa Urusi. Mwaka 2008 Ukraine alituma maombi namna ya kujiunga na umoja kujihami wa NATO, lakini kansela wa Ujerumani kwa kipindi hicho Bi Merkel alipuuzilia mbali mpango wa Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Hata hivyo haitoshi, wanasema mavi ya kale huwa hayanuki. Hakika ni kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel ametetea mkakati wake kuelekea Ukraine na Urusi wakati wa uongozi wake wa miaka 16. Wakati huo huo, nchini Ukraine kwenyewe mapambano bado ni makali katika mji wa mashariki wa Severodonetsk ambapo vikosi vya Ukraine vinakabiliana na Warusi. Wakati huo Warusi wakitumia mbinu ya slow but sure, wakikazia na kwamba mjinga usimpe vyeo, huku mafanikio makubwa ni kumiliki asilimia 25 ya eneo lote la Ukraine. Vladimir Putin na malengo ya kuirudisha heshima ya USSR iliyopotea kwa miaka mingi sana. Kulingana na baadhi ya taarifa ni kwamba huenda rais wa Urusi Vladimir Putin amewashangaza wengi kwa kuivamia Ukraine, lakini ilikuwa ni lazima afanye hivyo kwa maslahi mapana ya Urusi na maisha ya baadaye. Na hii ni kutokana na vitisho vya NATO mipakani mwa Urusi. Huenda hata wewe unashangazwa na hatua kubwa yake kubwa zaidi katika eneo hilo tangu kulinyakua jimbo la Crimea mwaka 2014. Lakini hajawahi kufanya azma yake ya kurejesha ushawishi wa Urusi kuwa siri. Kama hiyo haitoshi, Putin amekuwa madarakani tangu 2000 akihudumu katika nafasi za urais na uwaziri mkuu wa Urusi kwa nyakati tofauti, na ndiye kiongozi wa Kremlin aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi tangu kiongozi wa Sovieti Joseph Stalin ambaye alifariki dunia mwaka 1953. Maana dunia haitaki akumbukwe mtaalam Joseph Stalin ambaye aliua watu milioni 25 katika utawala wake. Putin aliingia madarakani kutokana na kura ya kitaifa yenye utata kuhusu mageuzi ya katiba mwaka 2020 ilimpa Putin fursa ya kusalia kiongozi zaidi ya muhula wake wa sasa wa nne ambao utakamilika mwaka wa 2024. Hivyo anaweza kusalia Kremlin hadi 2036. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, siku hizi ni FSB. Kuna taarifa ya kwamba aliwahi kwa dereva taxi baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Wakosoaji wanaona kuwa sifa za enzi ya Usovieti ziliunda mtazamo wake wa ulimwengu. Alikuwa jasusi katika KGB, wakala maarufu wa usalama wa Sovieti, kabla ya kupanda kwake wakati wa machafuko ya kuanguka kwa USSR. Wengi wa wasaidizi wake wa karibu na marafiki walikuwa wanafanya kazi za siri. Kazi ya kisiasa ya Putin ilianza mapema miaka ya 1990 alipofanya kazi kama msaidizi mkuu wa meya wa St. Petersburg Anatol Sobchak, ambaye hapo awali alimfundisha sheria katika chuo kikuu. Mnamo mwaka 1997 aliingia Kremlin kama mkuu wa huduma ya usalama ya shirikisho FSB, mrithi mkuu wa KGB, na baada ya kipindi kifupi aliteuliwa kuwa waziri mkuu. Katika mkesha wa mwaka mpya 1999, Rais wa Urusi Boris Yeltsin alijiuzulu na kumteua Putin kuwa kaimu rais. Amekuwa madarakani tangu wakati huo, ingawa alilazimika kuhudumu kama waziri mkuu kati ya 2008 na 2012 baada ya katiba ya Urusi kumzuia kuwania muhula wa tatu mfululizo. Putin alirejea mamlakani kwa kushinda uchaguzi wa 2012 kwa zaidi ya asilimia 66 ya kura, huku kukiwa na shutuma za kuiba kura. Amerejesha maonesho ya mtindo wa Sovieti kwa magwaride ya kijeshi na picha za Stalin zilizopigwa marufuku zimeonekana tena. Putin alielezea kuporomoka kwa USSR kama janga kubwa zaidi la kisiasa la karne ya 20 na mara kwa mara amekosoa upanuzi wa umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO hadi mipaka ya Urusi tangu mwaka 1997. Mvutano wa awali kati ya Urusi na Ukraine na hatua ya Moscow kuingilia kati vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria kumuunga mkono Rais Bashar al-Assad tayari ilikuwa imeibua tena tuhuma za nchi za Magharibi kuhusu Putin. Mahusiano yalikuwa ya baridi kama yalivyokuwa wakati wa vita baridi, ingawa mtu pekee alikuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye alionyesha wazi kufurahishwa na mwenzake wa Urusi. Mrithi wake Joe Biden kwa upande mwingine amemtaja Putin kama muuaji. Rais Putin anaonekana kufurahia taswira yake ya macho akisaidiwa na matukio ya uchaguzi kama vile kuruka hadi Chechnya kwa ndege ya kivita mwaka wa 2000 na kuonekana kwenye tamasha la waendesha baskeli wa Urusi karibu na Bahari Nyeusi mwaka 2011. Lakini Putin pia ameonyesha upande mzuri kwenye vyombo vya habari vya serikali ya Urusi, akiwakumbatia mbwa wake na kusaidia kutunza Amur walio hatarini kutoweka. Utafiti uliofanywa na kituo cha Levada cha Urusi mnamo Februari 2021 ulipendekeza kwamba asilimia 48 ya Warusi wangependa Putin abaki katika wadhifa wa urais hadi 2024. Vladimir Putin amekulia katika mtaa mgumu wa makazi ya jumuiya huko Leningrad, sasa ni St. Petersburg, na alipigana na wavulana ambao mara nyingi walikuwa wakubwa na wenye nguvu kumzidi. Hiyo ilimsukuma kuchukua mafunzo ya judo kulingana na tovuti ya Kremlin. Putin alitaka kufanya kazi katika ujasusi wa Usovieti hata kabla ya kumaliza shule. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.